Kama tulivyoona kwenye dira aliyoitoa Mheshimiwa Rais na akasisitiza kwamba swala la michezo katika hii document imepewa nafasi nayo kwamba serikali ya Mheshimiwa Magufuli itahakikisha kwamba swala la michezo linaenda kupewa mtazamo mwingine mpya kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya vizuri katika mechi zake zinazocheza katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Sasa na akatutaka hata leo tuweze kuangalia mpira wa leo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba angependa kuona kwamba timu ya taifa ya Tanzania inashinda kule Tunisia. Na hii inatupa mtazamo mwingine tofauti kwamba uongozi ambao atauteua wa kusimamia michezo uhakikishe kwamba Tanzania sio tu inashiriki, Tanzania inashinda kama vile ambavyo tunafanikiwa katika nyanja nyingine. Rais angependa kuona kwamba Tanzania tunashinda katika masuala ya michezo. Na sisi wabunge tunalichukulia swala hili, hasa sisi wapenda michezo tunalichukulia swala hili kwamba ni dira ya miaka 5 inayokuja. Tungependa tuone kwamba timu zetu za ndani zinafanya vizuri ili tuweze tukapata timu ya taifa ngumu inayoweza ikaleta ushindi na ikatuletea sifa Tanzania.
Vijana wetu wa Taifa Stars leo wakati wanapocheza na Tunisia, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumechoka kushindwa, tungetamani na kupenda leo tushinde. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania na wananchi wa Ubungo, tuwashangilie sana Taifa Stars ili wapate mori waweze kushinda mechi muhimu sana ya leo hii ambayo wanaingia kucheza. Asanteni sana. Michezo kwa muda mrefu tumekuwa tukisuasua, lakini nadhani sasa tunakwenda kuanza kufungua ukurasa mpya. Kwanza kwa muda mrefu hatukuwepo katika ligi za kimataifa, lakini angalau sasa tumeingia katika ligi ya CAF na tunaamini tunakwenda kufanya vizuri. Maandalizi ni mazuri, lakini muhimu sana tuwatakie kila la heri vijana wetu, tuwaombee waweze kufanya vizuri, tuwape kila aina ya usaidizi ili wawe na afya njema, wafanye mazoezi, waweze kucheza vizuri katika ligi ambayo inaanza. Kwa kweli Mheshimiwa Rais kimsingi ameweza kutoa muhtasari wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ametoa dira ya muda mrefu ya nchi hii katika miaka 5 ijayo. Na mimi kama mbunge wa Ubungo nitatembea humo humo kuhakikisha kwamba tunaitumia dira hii kuweza kusimamia utekelezaji wa serikali katika jimbo la Ubungo, na tunazungumzia serikali mbili, tunazungumzia halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tuweze kushughulikia barabara za mitaani, tushughulikie swala la maji, tushughulikie swala la masoko, tusimamie vizuri michezo ya vijana kwa watu yasimamia, lakini pia serikali kuu. Kwa hiyo mambo haya kwa kweli ametusaidia sisi wabunge na ametupa njia na mwongozo mzuri katika kusimamia utendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali.
Timu yetu ya taifa nafikiri kila mwananchi angependa timu yetu iweze kushinda, na leo tulikuwa bungeni, Mheshimiwa Rais akilizindua bunge na pia na yeye ameiombea timu yetu ya taifa tupate ushindi, na sisi kama wabunge wote na Watanzania kwa ujumla, kila laheri, tunaomba dua, tunasali ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ninaamini ushindi wa timu yetu ya taifa ni ushindi wa Tanzania wote. Hatujakosea zamani, ila isipokuwa tunavyozidi kwenda tunaona jinsi gani ambavyo tunaweza kupata kuvumbua vipaji vizuri, kuwa na makocha wazuri, na mwisho wa siku tulianza miaka 3 iliyopita tulikwenda vizuri, lakini naamini jinsi tunavyozidi kwenda timu yetu ya taifa inazidi kuwa nzuri zaidi. Kwa nataka kusema tu kwamba ni vizuri au makocha tuliokuwa nao wapite sasa maeneo mengine mbalimbali, vipaji viko vingi, wasiangalie Dar es Salaam peke yake, lakini wakija Sumbawanga, wakija Rukwa, bado wachezaji ni wengi, Watanzania ni wengi, lakini shida kubwa mwanzo tulikuwa tunashindwa jinsi gani kuweza kuvumbua vipaji, lakini kwa sasa naona timu ipo nzuri, ina wataalamu wazuri, ina makocha wazuri, naamini tuko vizuri zaidi kuliko wakati uliokuwa umepita. Rais kwa kweli imeonyesha dira kubwa sana. Mimi naamini kama ilivyoanza mwaka 2015, tukienda na hii miaka mingine mitano kama alivyokuwa akieleza katika hotuba yake ambayo wabunge wameipokea kwa mikono miwili, na mimi naamini kabisa kwa Watanzania wote wamesikiliza, ni hotuba nzuri, lakini dira ya miaka 5 ni nzuri zaidi. Sisi kama wabunge, kama alivyotueleza spika kwamba kitabu kile, hotuba ile itakuwa nzuri, dira ya sisi wabunge kwanza kufuatilia jinsi gani kipi tuanze na kipi gani tuweze kumalizia. Kimsingi ametaja mambo makubwa ya msingi, na yote kama kweli tukayafanyia kazi yote, ninaamini 2025 CCM inaweza kushinda kwa asilimia 100. Kwenye hotuba ya rais nimeona vitu vingi, lakini nimeona uwanja wa ndege ambao kwa kweli kimsingi ningependa uanze wenyewe, na lingine ni miundombinu ya barabara. Kwa kweli barabara ni miaka 2 iliyopita Mvua zilikuwa nyingi na miundombinu mingi imeharibika sana, hususan swala la barabara. Kwa hiyo tunaanza na swala la uwanja wa ndege. Nimeona kuna hospitali za rufaa, na sisi uzuri makamu wa rais alipokuja Sumbawanga aliahidi tutajenga katika hospitali 10, hospitali moja itajengwa Rukwa. Kwa hiyo bado ninaamini kwamba hotuba hii kwa asilimia kubwa nikifanyia kazi as mbunge nikifuatilia yale aliyoeleza rais ikaenda kufanyika ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini, ninaamini maendeleo makubwa sana yatakuwa yamepatikana ndani ya miaka 5 ijayo.